Selous TV, tupo pamoja.
Selous TV unaweza pia ukachukua muda wako tu simple ukawa una subscribe hapo chini, alafu inakuwa fair sana, au sio bwana Tom Comedian, au sio? Sasa unajua kipindi kile tuko wadogo, yani kwa sisi tulivyokuwa tunakuwa miaka ya nyuma hiyo, tuko darasa la sita hivi la saba, sisi kiutamaduni wetu ilikuwa ukitaka labda nani, yani ukimtaka mchumba wako, sisi tumeanza kutongoza tuko la saba, yani tunaanza kuna ni kukimbizana, unaandika barua unaichapisha maandishi, afu nakumbuka kulikuwa na vesi hizo ambazo yani usipoandika hizo vesi upati mtoto. Sasa unaandika nani, dia nakupenda. Kwanza tunaanza kwa na salamu, ni matumaini yangu wazazi wako hawajambo. Kama wazazi wako hawajambo, basi na mimi wazazi wangu hawajambo. Alafu ile sasa tunaandika lengo la ile barua, tunaipiga kwamba lengo, afu ile inakuwa elo kubwa hivi, lengo au dhumuni, yani unalemba na afu kuna zile peni zinakuwaga na mirija kama sita hivi saba, unaandika lengo ile umeilembesha lembesha na nyeusi kidogo, umeweka kijani, nyekundu, la kuandika barua hii, yani lengo inakuwa imeshuka kipande fulani hivi, afu kwa chini huko ndo unaandika sasa, nakupenda kama mchuzi wa jogoo ulioungwa na. Sasa hapo unatilisha viungo sasa, kachumbari, pilipili hoho, sijui kitunguu manga, sijui mafuta, sijui nini, binjari na nini. Alafu sasa baada kwa chini huku unaandika rudisha majibu tafadhali. Kwa chini kidogo hapa kwenye barua, achana huku ambako wanaweka signature, huku wanaweka sahihi. Kwa chini hapa unaandika me and you forever. Alafu unaandika jina lako, labda kwa mfano unaandika pale Tom and Jenny forever. Unaona Kiingereza hivyo? Alafu unaifungasha. Sasa mule ndani inatakiwa usindikize na chochote. Unajua mambo ya pesa haya. Acheni tu watu kusema oh mapenzi si. Tokea zamani mapenzi lazima uwe na chochote. Kama una chochote una chochote. Sasa mimi kipindi hicho 500 ile, kuna 500 fulani za zamani zile za karatasi zile. Kuna mwanangu mmoja hivi alikuwa anaitwa Kajenga. Sasa Kajenga alikuwa yuko karibu kidogo na yule mdada, sasa ndio akawa mshenga wangu. Najua tulikuwa tunaona hata aibu. Sasa siku hiyo tumekutana Kajenga. Sasa Kajenga akaniambia, bwana Tom, nani yule nani mtoto alikuwa tu Irene. Akaniambia sasa Irene yuko pale baada ya paredi ile gwaride za jioni sina nini, tukutane basi uzungumze naye basi. Yani usiku nilitetemeka nikasema yee. Sasa baada ya watu kuondoka ondoka hivi, tukaa tumepata ka time kidogo, ndio mimi namsogelea. My first time sasa mimi naonana na mdada face to face. Nakumbuka mimi nilikuwa kwa wadau hivi napiga story. Naambia mimi yani hata shule nzima mimi na, kumbe uwezo hamna. Sasa yule Jenny tumesogeleana hivi. Sasa yeye anaangalia chini, alafu na mimi naangalia chini, naona yani hata ile kumwangalia naona noma, nasema hii namwambia nini hapa? Ndugu yangu nilichokiongea hapo. Sasa unajua mimi nilikuwa naogopa ile kumwambia kwamba nakupenda. By that time ikabidi nikamwambia Jenny. Jenny akaniambia ndio. Kipindi hicho mambo ya niambie sijui inakuwaje. Yaani kwanza unaambia mtu mambo anakuambia shega. Nikamwambia mambo shega tu. Nikamwambia ongea, nataka niwahi nyumbani kuokota kuni. Mimi nilisikia nakupenda. Nilisikia nakupenda tu. Yule dada, mbona ulimsikia nani? Unajua, yani watoto walikuwa hawa nani wana ujasiri fulani. Sasa ananiangalia usoni. Mimi nilimsikia Kajenga. Nilimsikia Kajenga kwamba nakupenda. Mtoto. Sasa mtoto akaniambia basi sawa na kuangalia. Unajua kulikuwa na ile wakati wa maangalizi. Kwa mfano mimi ile barua nikawa nimeambatanisha na 500 nikampa mshenga ndo bwana Kajenga. Kajenga akafungua ile barua akanyofua ile 500 alafu akapeleka barua plain. Sasa mimi sinajua nasubiri majibu, na hakuna wakati mgumu kama unasubiri majibu alafu sasa mwanamke anakuangalia hata shuleni unawahi namba, uvaaji wako na nini. Sasa mimi nilikuwa nachomekea hadi maeneo hayo. Yaani nikipita vinakuwa kama mwalimu mkuu hivi. Nimepiga bagi mpaka hapa, alafu viatu mdoto usafi, kavumbi kidogo. Kavumbi kakingia unafuta futa kidogo.
Yani ule respect, umeelewa? Yani hata mstarini mimi nilikuwa mpaka nashika ngoma zile za gwaride zile tinkiki tinkiki tinkiki, mimi nimeshikilia ngoma ti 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 ti, yani ili mradi Jeni aone kwamba Tom ana respect. Mwalimu akiwa anakuja labda lese ambeba box la chaki na zile, unajua kuna tofauti kati ya kiboko na bakola. Unajua bakola, mwalimu anaingia darasani na kimzigo fulani amekikumbatia hapa, huku ameshika chaki, alafu amebeba na daftari labda za nani, amesaisha hisabati. Sasa siku hiyo mimi hisabati nilikuwa nimefeli, na ndo siku ambayo sasa Jeni ilitakiwa arudishe majibu. Kumbuka hapa way back nimeshaonyesha respect na white number nini, nabeba kuni na nini. Sasa Jeni sasa ndio hiyo sikujua Jeni tulikuwa nayo tuko klasi moja. By that time mwalimu kaingia kwanza kabeba zile bakola, alafu kabeba boksi la chaki, alafu kabeba na daftari chache, alafu zingine ziko darasani, ziko ofisini. Sasa anakuja nazo zile kwanza chache. Kwanza kaingia pale, mimi nimeamka nikaenda kupokea zile box. Mwalimu akaniambia kakae. Sasa nimeaibika, kielele kimeniombua. Kumbe mimi natengeneza mazingira huku Jeni afanyeje? Anielewe sasa. Nikasema hapa nafanyaje? Sasa akaita majina matatu ya mwanzo, yani wale ambao wana akili sana, akawataja Enefrid, Johnson, Margaret, yani hao ni wenye akili. Alafu akanichanganya na mimi, Tom, piteni mbele. Ndugu yangu nikasema hey, yani kwanza hadi watu wenyewe wakasema hey, Tom. Tukapita mbele pale, alafu sisi ndo kama vile wenye akili sasa, unaona. Alafu mwalimu akasema nyie kaeni huku. Unajua sasa nikaongezea ule mbagi wangu nikapandisha mpaka kwa juu sasa, nikasema hey, Jeni umeisha. Jeni umeisha. Baadaye akaita majina mengine akawapa, akaweka kifungu kingine, afu akaita na majina mengine akaweka kifungu kingine. Sasa tunasubiri hatima sasa. Baadaye akaniambia nyie wanne njoeni. Yaani wale watatu ambao darasani wao ni hivi, alafu na mimi wanne tukasogea kwa mbele hivi. Yaani mimi natabasamu. Kwanza akasema mjipigie makofi. Tukapiga makofi na mimi nipo kwa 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 kwa. Baadaye akaniuliza wewe una tofauti gani na hao watatu? Nikajiangalia juu chini, nikasema sina tofauti. Akaniambia kwa nini umepata zero? Kwa nini umepata zero? Ndugu yangu, niliambiwa shika dole gumba. Na kama unavyojua kushika dole gumba, yani ni style fulani hivi, unakaa alafu umenielewa, unainama hivi, hiki kinakuwa kimepanda kwa juu hivi. Manake mwalimu yeye ndo anakuwa anakipata vizuri. Na yule mwalimu sijui alisomeaga haya mambo ya biology. Yani anajua kabisa hapa ndipo sehemu ambapo pametenganisha kiuno na makalio. Yani unajua kuna kaeneo tu fulani, kuna mstari tu mdogo ambao unaonyesha sasa kiuno kimetoka huku kimeishia hapa, na hapa inaanzia body au makalio yanaanzia hapa yanaenda hapa. Sasa pale katikati mwalimu ndo alikuwa anapa target pale. Sasa mimi wakati huo nimeinama nimeshika dole gumba, akapitisha mkwaju pale katikati, yani kati ya kiuno na makalio pale katikati akapitisha mkwaju pa! Yani yeye alikuwa anahesabu amenipiga stiki moja, lakini sasa mimi napata maumivu, maanake kwenye makalio napata maumivu, alafu na kwenye huku kwenye mgongo napata, na kwenye kiuno, yani kimoja. Alinipiga mbili. Ndugu yangu, yalinitoka mate kama ng'ombe. Sasa Joyce akanyanyuka. Unataka niendelee na story? Unataka kujua nini kilitokea? Sasa wewe fanya kitu kimoja, mimi sitaki nikuchoshe. Hapo hapo ulipo unaweza pia ukaingia kwenye menu yako ukacheza Jikune Mapesa. Alafu ukishacheza utaletewa SMS, si ndio? Sasa ile SMS utakaletewa, nifuatie kwenye namba yangu hiyo inayopita hapo, nione nikipata watu watano ambao wamecheza kwa muda huu, tamalizia na story.